بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Jana tulisoma wale ambao wana udhuru wa kufungua mwezi wa Ramadhani, tukaelezea katika hao ni mgonjwa ambaye hutarajiwa kupona kwake, msafiri, mwenye hedhi, mwenye nifasi, mwenye mimba akiogopea nafsi yake au akiogopea nafsi yake na yule mtoto aliyeko tumboni, kadhalika mwenye kunyonyesha akiogopea nafsi yake au akiiogopea nafsi yake pamoja na yule mtoto anayemnyonyesha. Pia mwenye kufungua kwa ajili ya kumwokoa Muislamu anayetaka kuangamia asipoweza kumwokoa isipokuwa kwa kufungua. Kadhalika inda liqa'il adui, wakati wa kukutana na maadui, Waislamu hawana nguvu mpaka wafungue ili waweze kupigana maadui. Hao ni baadhi tu ya tuliowataja jana kwamba wana udhuru wa kufungua halafu waje walipe. Pia tukaelezea sehemu nyingine na aina nyingine, mtu mzima, mwanamume na mwanamke, ambao ni uzito kwao kufunga, wao ni kwamba wanalipa fidia peke yake. Kadhalika mgonjwa ambaye hatarajiwi kupona, pia huyu analipa fidia peke yake. Pia tukaelezea wale ambao ni lazima walipe na kulipa kafara pamoja na kulipa saum, mwenye mimba akiiogopea au akimwogopea yule mtoto aliyeko tumboni na asiiogopee nafsi yake. Vile vile mwenye kunyonyesha ambaye alimwogopea yule mtoto kutopata maziwa, hawa wanawajibika kulipa pamoja na kutoa kafara. Pia man aftara biudhrin wa amkanahu alqada'u, yule ambaye alifungua kwa udhuru wa safari au maradhi, alafu akawa na uwezo wa kulipa baada ya Ramadhani, hakulipa mpaka ikafika Ramadhani nyingine, huyu pia anawajibika kulipa saum pia na kulipa kafara. Tukaelezea wale ambao la yajibu alaihim adaan wala qadaan wala kafara. Kuna ambao si wajibu wao kwao kulipa au kufunga, si adaan wala qadaan wala kafara, na wao ni mtoto mwanamume na mwanamke kabla albulugh, ambao hawajabaleghe, wao si lazima kufunga, iwe ni adaan au qadaan, wala hawana kafara. Pia majnun, mwenda wazimu, mwanamke au mwanamume, yeye ni kwamba hata akifunga saumu haisihi kwa sababu hana akili, na wala hatalipa saumu hiyo ikiwa atakuwa mzima na ule wazimu wake ukaondoka. Sharhi ya darsa ile ya jana, yakulu Sheikh Asharih wa kitabu hiki, yaqul Abu Ammar wa Aban ibn Murshid, huyu ndiye aliyesherehesha risala hii ya Sheikh Al-Wasabi. يقول الشرح: هذه الطريقة هي من الطرق التي تسهل أخذ العلم وإتقانه. Hii ndiyo njia, ni katika njia ambazo zinasahilisha kuchukua ilmu na kuifanya vizuri ile ilmu. Wa hadhihi tariqa a'ni tariqata at-taqsim, njia hii ya kugawanya wenye udhuru ni wangapi, waliokadha ni wangapi. Masha alaiha jam'un min almuallifin qadiman wa haditha, wamekwenda nayo njia hii kundi la wenye kutunga vitabu maulama wa zamani na wa sasa. Qawluhu alqismu alawwal alayhim alqada'u faqat, sehemu ya kwanza ambao wanawajibika kulipa peke yake. Qala ay alaihim qada'u ma fatahum min siyami Ramadhan, ni juu yao kulipa zile siku ambazo zimewafutu katika saumu ya Ramadhan. Walaisa alaihim kafaratun ma'a alqada, Wala hawana kafara pamoja na kulipa. Wa innama yaqdhuna faqat, isipokuwa hawa wanalipa saumu peke yake. Wa humul maridhu alladhi yurja bur'uhu, mgonjwa ambaye hutarajiwa kupona kwake. Wa hadha qaidun muhimun, hii ni sharti muhimu kusema kwamba wa huwa alladhi yurja bur'uhu, mgonjwa ambaye hutarajiwa kupona kwake, huyu ni kwamba atalipa akishapona maradhi hayo alionayo, ni wajibu wake kulipa saumu peke yake. Lianna alladhi la yurja bur'uhu sayati ma'ana insha Allahu ta'ala, kwa sababu yule mgonjwa ambaye hatarajii kupona huyo itakuja maelezo yake insha Allah. Wa qawluhu bur'uhu ay afiyatuhu, afya yake ikipona, akipona na yale maradhi, huyo mgonjwa huyu ni kwamba analipa ile saumu bila kulipa kafara. Qala wa hadhihi almas'ala takallama alayha alulamau bikalamin ma baina mukhtasirin wa mutawwil. Mas'ala haya wameyazungumzia maulama kwa maneno baina ya mwenye kufupisha na mwenye kurefusha. Fa ilaika awalan man huwa almaridhu alladhi yubahu lahu alfitr, ni nani huyo mgonjwa ambaye anahalalishiwa kufungua mwezi wa Ramadhani? Hal kullu maridhin yubahu lahu alfitru am annahu la budda min an-nadhari fil maradhi? Je, ni kila mgonjwa ambaye anahalalishiwa kufungua mchana wa Ramadhani au lazima kuangalia maradhi yenyewe? Yaqulu al-Imam al-Qurtubi rahimahullah fi tafsirihi lilmaridhi halatani, mgonjwa ana hali mbili. Ihdahuma alla yutiqa as-sawma bihalin faalayhi al-fitru wajiban, ni kwamba mgonjwa yule hawezi kufunga kwa hali yoyote, huyu ni lazima afungue. Alaihi alfitru wajiban, ni lazima kwake kufungua kwa sababu hawezi kufunga. Athania, hali ya pili, an yaqdira ala saumi bidhararin wa mashaqqa, ni mgonjwa ambaye anaweza kufunga lakini kwa madhara na uzito. Ni mgonjwa anaweza kufunga lakini anafunga kwa uzito. Fahadha yustahabu lahu alfitru, huyu ni sunna kwake afungue, asifunge. Wala yasumu illa jahil, wala hafungi isipokuwa mtu jahili, mjinga. Mtu anaumwa na akifunga ni uzito kwake kwa sababu ya maradhi yale, huyu sunna ni kwamba afungue alafu aje alipe. Lakini mtu mjinga ndiye anayefunga hivyo hivyo pamoja na uzito wake anauona katika maradhi hayo. Uislamu haumkalifishi mtu, Uislamu ni mwepesi. Kwa mtu kufunga na huku anaumwa ni jambo ambalo Uislamu haulitaki wala haulipendi, sababu hii ni ruhusa, ameruhusiwa mtu mgonjwa afungue na ni sunna afungue huyo anayeona uzito. Ndio maana akasema wala yasumu illa jahil, hafungi isipokuwa yule mjinga asiyejua hukumu hii kwamba ni sunna kwa yule mgonjwa ambaye anaona uzito kufunga, ni sunna kufungua. Qala Ibn Sirin, mata hasala al-insanu fi halin yastahiqu biha isma al-marad sahha al-fitru, popote mtu akiwa katika hali ambayo anastahiki jina la ugonjwa, hii nasihi kufungua kwake. Popote mtu yuko katika hali ambayo anaitwa ni mgonjwa, huyo inasihi afungue halafu aje alipe baada ya Ramadhan, qiyasan ala almusafiri, na hii ni kwa kukisia juu ya msafiri, liillati safar, kwa sababu ya ila ile ya safari. Msafiri kadhalika ana ruhusa ya kufungua kwa sababu ya safari yake. Wa illam tad'u ila alfitri dharura, hata isipolingania kwenye kufungua dharura yoyote. Qala Tarif ibn Tammam al-Utaridi, dakhaltu ala Muhammad ibn Sirin fi Ramadhana wa huwa yakul, hasa niliingia kwa Muhammad ibn Sirin at-tabi'i, mmoja katika tabi'in, asema niliingia kwa Ibn Sirin katika mwezi wa Ramadhani mchana na huku anakula. Falamma faragha, alipomaliza, qala innahu wuji'at usbu'i hadha, Kidole changu hiki kinaniuma, kidole kinamuuma, akafungua akawa anakula mchana Ramadhani, naam, alafu atakuja kulipa. Waqala jumhurun min alulama idha kana bihi maradhun yu'limuhu wa yu'dhihi au yakhafu tamadiyahu au yakhafu tazayudahu sahha lahu alfitr. Kundi la maulama linasema mtu akiwa na maradhi ambayo yanamuudhi au yanamuumiza au anaogopa kuendelea maradhi yale au anaogopa kuzidi, huyu yajuzu au nasihi kufungua kwake mchana Ramadhani, kisha atakuja kulipa. Qala Ibn Atiya wa hadha madhhabu hudhaqi ashabi Malik wa bihi yunadhirun. Hii ndiyo madhehebu ya wale mabingwa wa wafuasi wa Imam Malik, na kwa kauli hii yunadhiruna ghairahu. ويقول ابن رشد في بداية المجتهد: وأما المريض فالنظر فيه أيضا في تحديد المرض الذي يجوز فيه الفطر وفي حكم الفطر. Mgonjwa inaangaliwa katika tahdidi ya maradhi, yale maradhi ambayo yajuzu kwake kufungua, yanaangaliwa maradhi yenyewe na katika hukumu ya ile kufungua kwenyewe. وقال في نفس المصدر المجلد الأول الصفحة 369: وأما المرض الذي يجوز فيه الفطر فإنه مختلف فيه أيضا. Maradhi ambayo yajuzu kufungua mchana wa Ramadhani, maulama wamekhtalifiana pia katika jambo hilo la maradhi. Fadhahaba qaumun ila annahu almaradhu alladhi yalhaqu min as-sawmi fihi mashaqqatun wa dharura. Baadhi ya maulama wanasema kwamba maradhi ambayo mtu anapata uzito na dharura akifunga, haya ndiyo maradhi ambayo mtu anaruhusiwa kufungua. Wabihi qala Malik, na kwa kauli hii pia amekwenda nayo ameisema alimamu Malik. Wadhaba qaumun ila annahu almaradhu alghalibu, ni yale maradhi ya ghalib ambayo ni mara nyingi mtu anashindwa kufunga. Wabihi qala Ahmad. Wa qala qaumun idha intalaqa alayhi ismu almaridhi aftara. Baadhi ya maulama wanasema likiingia juu yake jina la mgonjwa, kwamba mtu akiwa na maradhi hayo anaitwa ni mgonjwa, huyo atafungua. ويقول الإمام النووي في المجموع: المريض العاجز عن الصوم لمرض يرجى زواله لا يلزمه الصوم في الحال ويلزمه القضاء. الإمام النووي في المجموع المجلد السابع صفحة 423 anasema mgonjwa yule mwenye kushindwa kufunga kwa sababu ya maradhi ambayo hutarajiwa kuondoka kwake, huyu la yalzamuhu saumu fil hal, haimlazimu kufunga katika hali yoyote. Wayalzamuhu alqada, na inamlazimu kulipa. Lima dhakarahu al-musannif hadha idha lahiqahu mashaqqatun dhahiratun bisawm, mgonjwa huyu ni yule ambaye yakimpata uzito, ukimpata uzito uliodhahir kwa kufunga, huyu ndio anatakiwa afungue halafu aje alipe. Wala yushtaratu an yantahiya ila halatin la yumkinuhu fiha as-sawm, wala haishartiwi kufikia kwenye hali ambayo haiwezekani kwake kufunga. Haina sharti hiyo kwamba mpaka iwe mgonjwa hajiwezi ndio asifunge ale. Bal qala ashabuna shartu ibahati alfitri an yalhaqahu bisawmi mashaqqatun yushaqqu ihtimaluha. Sharti ya kuhalalishiwa kufungua huyu mgonjwa ni kumpata mashaka, uzito kwa sababu ya kufunga, uzito ambao ni uzito kuuvumilia uzito huo. Hapo ndio anahalalishiwa kufunga, anahalalishiwa kufungua, halafu aje alipe. Qalu wa huwa ala tafsili sabiq fi babi tayammumi, katika upambanuzi huo uliotangulia katika mlango wa tayammum. Qala ashabuna wa amma almaradhu alyasiru alladhi la yalhaqu bihi mashaqqatun dhahira lam yajuz lahu alfitru bila khilafin indana khilafan li ahli adh-dhahir. Maradhi madogo ambayo haumpati uzito wowote ulio dhahir, maradhi hayo haijuzu kufungua bila khilafu kwetu, kinyume cha ahlu dhahir. Dhahiria wanasema hata maradhi madogo, lakini baadhi ya maulama au kundi la maulama linasema maradhi madogo ambayo mtu hana uzito wa kifunga anatakiwa afunge asifungue. وقال الإمام الشوكاني في فتح القدير المجلد الأول صفحة 195: قيل للمريض حالتان، mgonjwa ana hali mbili. In kana la yutiqu as-sawma kana al-iftaru azima, ikiwa mgonjwa hawezi kufunga, kufungua itakuwa hapo ni lazima. Wa in kana yutiquhu ma'a tadarrurin wa mashaqqa kana rukhsa, ikiwa anaweza kufunga lakini pamoja na kujitia madhara na uzito, hapo kufungua inakuwa ni rukhsa, anaruhusiwa kufungua na kuja kulipa baadaye. Wa bihadha qala aljumhur, na kwa kauli hii ndiyo amesema kundi la maulama kwamba mgonjwa akiwa hawezi kufunga hapo anatakiwa lazima afungue, asije akajimaliza kwa kufunga au kwa ibada hiyo ambayo kwake haiwezi. Akiwa anaweza kufunga pamoja na madhara na uzito, hapo kufungua ni ruhusa, anaruhusiwa afungue halafu aje alipe. Hii ndiyo kauli ya kundi la maulama. Wa qawluhu ala safar, ikhtalafa ahlul ilmi fi safari almubih liliftar. Baada ya kuelezea maradhi, sasa anaelezea ikhtilafu ya ahlul ilmi katika ile safari inayohalalisha mtu kufungua mchana wa Ramadhani. Faqila masafatu qasri sala, ile safari iwe ni masafa ya kupunguza sala. Wal khilafu fi qadriha ma'ruf, na khilafu ya maulama katika kuelezea kiasi cha masafa ya kupunguza sala kinajulikana. Wabihi qala aljumhur, na kwa kauli hii jumhurul ulama wamesema hivyo kwamba safari ambayo mtu anaweza kufungua saumu ni masafa ya kupunguza sala, na masafa hayo maulama wamekhtalifiana, wengine maili 85, wengine sijui maili ngapi, na hakuna hadithi inayoelezea masafa hayo. Hakuna hadithi inayoelezea masafa isipokuwa ni ijtihadi za maulama, wamekhtalifiana kuhusu masafa ya kupunguza sala. Yaqul fa akhadhna mimma taqaddama min kalami ahli alilmi anna almarida alladhi yubahu lahu alfitru huwa almaridhu alladhi yajidu mashaqqatan fi siyamihi. Kwa tumechukua kifupi cha yaliyotangulia katika maneno ya maulama ni kwamba mgonjwa ambaye anahalalishiwa kufungua mchana wa Ramadhani ni mgonjwa ambaye anapata uzito akifunga. Hii ndiyo kifupi cha maneno mengi haya maulama. Mgonjwa ambaye anaruhusiwa kufungua mchana wa Ramadhani ni yule mgonjwa ambaye anapata uzito akifunga, huyu anaruhusiwa kufungua halafu aje alipe. Wa baada hadha almaridhu alladhi yurja bur'uhu alayhi alqada'u 'inda bur'i maradhihi. Baada hiyo ni kwamba mgonjwa yule ambaye anatarajiwa kupona ni lazima alipe akipona maradhi yake. Wadalilu qawluhu ta'ala faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar, ambaye ni mgonjwa katika nyinyi au yuko safarini, basi ni kuja kulipa katika siku nyingine. Qawluhu almusafiru safara qasrin, msafiri safari ya kupunguza sala. Asharh yaqulu awalan mas'alatu jawazi fitri almusafiri fi safarihi adillatuha min alkitabi wassunna walijma'. Mas'ala ya kujuzu kufungua msafiri katika safari yake, dalili zake ziko katika Qur'ani na hadithi na itifaki ya maulama. Amma alkitabu faqawluhu ta'ala faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar. Hii ni dalili ya kufungua msafiri katika safari yake katika Quran. Wa min as-sunna ma jaa 'inda al-Bukhari biraqmi 1947 wa Muslim biraqmi 1118 an Anas ibn Malik qala Kunna nusafiru ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam falam ya'ib as-saima ala al-muftir, tulikuwa tukisafiri na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakumtia aibu mwenye kufunga kuliko mwenye kufungua, wala al-muftir ala as-saim, wala mwenye kufungua kuliko mwenye kufunga. Ina maana kuna wengine walikuwa wanafunga, wengine walikuwa wanafungua safarini. Hiyo ni dalili katika sunna. Wa amma al-ijma'u fayaqulu Ibn Qudama fi al-Mughni al-mujallad ath-thalith as-safha as-sabi'ata ashar, wa kadhalika al-musafiru, vile vile msafiri, yani anna al-musafira yubahu lahu al-fitr, msafiri anahalalishiwa kufungua. Fa in sama kuriha lahu dhalik, akifunga ni makuruhu kwake hilo, wa ajzaahu, na itamtosheleza saumu yake. Wajawazu alfitri lilmusafir thabitun binnassi walijma, kufaa kufungua kwa msafiri hii imethubutu kwa nasi ya aya na itifaqi ya maulama. Wa aktharu ahli alilmi ala annahu in sama ajzaahu, wengi katika ahlul ilmi wanasema kwamba akifunga msafiri saumu yake hiyo inamtosheleza. ويقول ابن عثيمين في الشرح الممتع المجلد السادس صفحة 326: وقد أجمع العلماء أنه يجوز للمسافر الفطر. الشيخ ابن عثيمين anasema wamewafikiana maulama kwamba inajuzu kufungua kwa huyu msafiri. Thaniyan almasafa allati yajuzu lilmusafiri alfitru fiha, masafa ambayo yajuzu kwa msafiri kufungua. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله كما في مجموع الفتاوى المجلد 25 صفحة 116: فأما السفر الذي تقصر فيه الصلاة فإنه يجوز فيه الفطر مع القضاء باتفاق الأئمة. Safari ambayo hupunguzwa sala kwa safari hiyo yajuzu kufungua mtu pamoja na kulipa baada ya Ramadhani. Hii ni kwa itifaki ya maulama. Wayajuzu alfitru lilmusafir biittifaqi alumma, pia inajuzu kufungua kwa msafiri. Hii ni kwa itifaki na mapatano ya umma, sawaun kana qadiran ala siyami au ajiza, sawa msafiri huyu anaweza kufunga au ni ajizan au ni mwenye kushindwa kufunga, yote yote yajuzu afungue hata kama anaweza kufunga lakini ana udhuru wa safari, yajuzu kwake kufungua mchana. Wasawaun shaqqa alayhi saumu au lam yashuqa, na sawa ni sawa ilikuwa ni uzito kufunga au si uzito, pia yajuzu kufungua. Bihaithu law kana musafiran fi dhilli wal ma'i wa ma'ahu man yakhdumuhu jaza lahu alfitru wal qasr, kwa namna ambapo lau angekuwa ni msafiri katika kivuli na maji anayo na ana mtumishi anayemhudumia, pia hivyo hivyo yajuzu kufungua na kupunguza sala. Ni kwamba hana uzito katika safari yake, anasafiri kwa raha na starehe, pia yajuzu kufungua kwa sababu ya safari yake, pia yajuzu kupunguza sala zenye rakaa nne. قال فكلام شيخ الإسلام يحدد أن الفطر في المسافة يكون بحدود مسافة قصر الصلاة. أسمى maneno ya Sheikh الإسلام yanaweka tahdid kwamba kufungua katika masafa inakuwa kwa kiasi cha yale masafa ya kupunguza sala. Fanaqulu mas'ala ma hiya almasafatu allati tuksaru fiha as-salah, ni masafa gani ambayo sala hupunguzwa katika masafa hayo? Hadhihi almas'ala fiha khilafun baina ahli alilmi, mas'ala haya ina khilafu baina ahli alilmi. Wa dhakara Ibn Qudama fi al-Mughni al-khilafa faqala fa'ala hadha takunu masafatu al-qasri yawmayn qasidaini, masafa ya kupunguza inakuwa ni kwa yani masafa ya siku mbili, safari ya siku mbili zilizo kati na kati. Wa hadha qawlu Ibn Abbas wa Ibn Umar, hii pia ni kauli Ibn Abbas na kauli Ibn Umar. Wa ilayhi dhahaba Malik wal-Layth wash-Shafi'i wa Ishaq. Hawa Masahaba hawa na maulama hawa atba'u tabi'in wanakwenda kwamba masafa ya kupunguza sala na ya kufungua saumu ni siku mbili, yani safari ya siku mbili. Mtu ana safari siku mbili, kuanzia siku mbili na zaidi, huyu anaruhusiwa kufungua. Alqaulu thani qawlu Thawri wa Abi Hanifa qalu masirata thalathati ayyam, mwendo wa siku tatu. Hii ni kauli ya pili. Alqaulu thalith wa huwa qawlu Ibn Qudama min alhanabila wa tarjihu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahumullah huwa an yurja'a ila ma summiya safara, inarejeshwa kwenye mahali ambapo panaitwa safari. Kila mahali ambapo panaitwa safari, hapo mtu aruhusiwa kufungua saumu na kupunguza sala. Qala Ibn Qudama fi al-Mughni, wa thani anna at-taqdira babuhu at-tawqif, makadirio hayo mlango wake ni kusangazwa. Yaqul fala yajuzu al-masiru ilayhi bira'yin mujarradin, haifai kwenda katika kauli hiyo ya kukadiria masafa kwa mujarradi wa rai peke yake bila dalili. Walaysa lahu aslun yuraddu ilayhi, na hakuna dalili ambayo inarudiwa kwake. Wala nadhirun yuqasu alayhi, wala hakuna mfano unaokisiwa. Walhujjatu ma'a man abaha alqasra likulli musafir, hujja ni kwa yule mwenye kuhalalisha kupunguza sala kwa kila msafiri, kwa sababu hakuna dalili ya haya masafa kwamba ni siku mbili au siku tatu, hakuna dalili yoyote katika Qur'ani wala Sunna. Kwa hiyo hujja ni kwa yule mwenye kuhalalisha kupunguza sala na kufungua kwa kila msafiri, illa an yanaqida al-ijma'u ala khilafihi, isipokuwa ikitokea ijma' ittifaqi ya maulama kinyume cha kauli hiyo. ويقول شيخ الإسلام ابن تيمية في الفتاوى: ولهذا قال طائفة أخرى من أصحاب أحمد وغيرهم أنه يقصر في السفر الطويل والقصير. Kundi la maulama jingine katika wafuasi wa Imam Ahmad na wengineo wanasema mtu anapunguza sala katika safari ndefu pia na safari fupi. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yuwaqqit lilqasri masafatan wala waqta, sababu Mtume sallam hakuweka wakati wa kupunguza sala masafa kadhaa wala wakati kadhaa. Waqad qasara khalfahu ahlu Makka bi'arafata wa Muzdalifa, walifanya kasri wakapunguza sala nyuma yake watu wa Makka kule Arafa na Muzdalifa. Wa hadha qawlu kathiri min as-salafi wal khalaf wa huwa asahhu al-aqwali fi ad-dalil. Hii ndiyo kauli ya wengi katika salaf na khalaf, maulama waliokuja nyuma, na hii ndiyo kauli sahihi katika kauli zote kwa sababu ya dalili. Walakin la budda an yakuna dhalika mimma yuaddu fil urfi safara, lakini lazima liwe hilo ni katika pale mahali panahesabiwa kikawaida kuwa ni safari. Kila mahali ambapo watu wanahesabu kwamba ni safari, pale yajuzu kupunguza sala na yajuzu kufungua saumu. Kwa hiyo watu wa mji wanajua mahali fulani ni safari. Je, kutoka hapa mpaka Ukunda ni safari? Sio safari, huwezi ukapunguza sala wala ukafungua. Hapa mpaka unaitwa nini si kule Lunga Lunga ni safari au si safari? Pale ni safari, unaruhusiwa hapo kufungua na kupunguza sala. Hii ndiyo urfu ilivyokuja katika kauli hii na ikhtilafu hii. ويقول الشيخ ابن عثيمين في الشرح الممتع المجلد الرابع صفحة 352: فالصحيح أنه لا حد للمسافة. قول صحيح ni kwamba hakuna mpaka wa masafa kadhaa. Wa inma yurja'u fi dhalika ila al-urfi, inarejeshwa hilo katika kawaida ya watu. Walakin Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah qala inna al-masafata at-tawila fi az-zaman al-qasir safar, masafa marefu kwa muda mfupi pia ni safari. Masafa marefu kwa muda mfupi pia ni safari. Kama mtu anakwenda kwa ndege masafa marefu kwa muda mfupi, dakika 10 ameshafika, hiyo pia ni safari, anaruhusiwa kufungua.
Waliqamatu tawila fil masafati alqasira safar, na kukaa muda mrefu katika masafa mafupi kadhalika ni safari. Falmas'alatu la takhlu min arba'i halat, kwa hiyo masala haya hayaepukani na hali nne. Sije nikawachanganya, si mwanielewa? Naona naeleza sana, mwafahamu sio? Tayib. Wallahu a'lam.